Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CUF Profesa Ibrahimu Haruna Lipumba amewataka Watanzania kukichagua chama chake kwa lengo la kuleta haki ya kiuchumi ambayo imekuwa haipatikani kwa kukuza uchumi wa mkulima katika kuuza mazao yake. Kutoka wilayani Kaliua mkoani Tabora, mwandishi wetu Simon Kabendera ana taarifa zaidi.
Ametoa kauli hiyo katika mwendelezo wa kampeni mkoani Tabora, ambapo amesema kuwa lengo la CUF ni kumtafutia mkulima wanunuzi wa tumbaku kwa kushindana ili mkulima awe na haki ya kuuza zao lake kwa bei inayomlipa.
Kwa nini tusifanye utaratibu pakawa na wanunuzi wanashindana kumlipa vizuri mkulima? Haki sawa kwa wote ni pamoja na mkulima wa tumbaku aweze kupata bei inayopatikana kwenye soko la dunia. Ndugu zangu, kuna wakulima wa pamba, bei ya pamba imeporomoka. Wakati wa mabadiliko umefika. Tunawaomba kura ili tuweze kuleta mabadiliko.
Aidha, katika hatua nyingine, Profesa Ibrahim Lipumba amewaahidi wananchi kusimamia utafiti wa mazao ya mkulima ili mkulima anapokwama katika zao moja asiteteleke, awe na zao mbadala.
Namna ya kuhakikisha pembejeo zinawafikia wananchi wa Kaliua, namna ya kuhakikisha bei bora ya mazao inapatikana. Utafiti wa kilimo unafanywa na vyuo vya kilimo. Vyuo vya kilimo havipewi fedha ya kufanyiwa utafiti, kufanyia research, kuboresha mazao na kutazama mazao gani mengine yanayoweza kushamiri katika mkoa wetu wa Tabora.
Akimnadi mgombea wa ubunge katika jimbo la Kaliua, Profesa Ibrahim Lipumba amewataka wanakaliua kutambua juhudi alizokuwa nazo katika ubunge uliopita.
Mbunge alosimamia vizuri mfuko wa jimbo, kila kijiji kikapata miradi ya maendeleo ni Mama Magdalena Sakaya. Anafanya kazi ya ubunge kushughulikia matatizo ya wananchi.
Ndugu zangu Wanakaliua, mimi ninawaomba sana, ukikosa kufanya sahihi tarehe 28, ukishindwa kuchagua kiongozi makini tarehe 28, umechagua kufeli asubuhi. Ukipanga kufeli, ukikosea kuchagua, umekosea kupanga. Ukikosea kupanga, umechagua kufeli.
Nikiripoti kutoka wilayani Kaliua mkoani Tabora, Simon Kabendera wa ITV.